Jishukuru kwa sababu ya kujituma. Najua pia kila kitu lazima ujitume, haikuji rahisi. So mimi niko na mambo mawili matatu ile nitawaongelesha kama mandugu zangu. Hii bunge ya Jacaranda, most nikisimamanga hapa huwa nasema lazima tukue na focus, tujue tunafanya nini na tunaenda wapi. Na tukiwa na focus, lazima ukuwe na confidence ya kufanya kitu.
Kisungu.
Lazima ukuwe na confidence ya kufanya kitu, ya kwamba hii kitu nafanya, sifanyi kwa niaba yangu, nafanya pengine kwa niaba ya mtu mwingine. Kwa mfano hii siasa ambayo tunapiganga hapa, hatupigi hapa siasa kwa kutaka kwetu. Kuna mtu tunaelimisha mahali, ama kuna watu ambao hawajui ni nini inaendelea Kenya. Tunapoongea wanasikia na wanajua Kenya inaenda hivi, inaenda hivi, inaenda hivi. Juu watu wengi saa hii hawaangaliangi Citizen, hawaangalie NTV, wanaangalia Jacaranda imesema nini. Hizi YouTube mnaonanga hapa, mtu akishaingia YouTube aangalie Jacaranda wametoa ujumbe gani, analala. Mambo ya taarifa hana haja nayo. So mimi kama Nuru Okanga nashukuru Mungu. Na kwanza nataka nishukuru mtu wa kwanza, nataka nishukuru OBINA. OBINA ni kijana ametoka chini, wenye pia mimi nimetoka chini. Na OBINA wakati aliniita show kwake, wakati nilikuwa naongea mambo ya Mheshimiwa OSCAR SUDI, sikujua nitakutana na OSCAR SUDI. Yaani hata mimi jana ilikuwa surprise, ama niliona kama ndoto, kwa sababu nilipigiwa simu saa after kuachana na Omoshi saa 1:30 I think, ndio OBINA akanipigia niende town. Nilipofika pale town mahali aliniambia nimkute, akaniambia hapana, nimetoka hapo kuja samaki samaki. Nikaingia kwake. Kufika hapo, kuingia kwa social media, kwanza simu ikapigwa. OSCAR SUDI amepost kwa Facebook yake, tuko na yeye saa 4. Nikashtuka. But nikajua ni mambo ya siasa, nataka tupige siasa. Mimi nikashukuru. So mtu wa kwanza nataka nishukuru. Nataka nichukue hizi sifa zote niweke kwa OBINA kuhakikisha nimekutana na OSCAR SUDI. Sifa ya pili nataka kuchukua niweke kwa bunge la mwananchi Jacaranda. Wale ambao wanasimamanga hapa, amsimame hapa bure. Wakati mimi nimechomoka na nimekutana na OSCAR SUDI, kuna kitu nitafanya kwa hii bunge, mimi personally.
Kabisa kabisa kabisa, Okanga.
Mimi kama Nuru Okanga. Kwa sababu wakati nilikuja hapa, watu wengi wale ambao walikuwa wazee kwa hii bunge wanajua wakati niliingia hapa nilikuwa nakaa aje na saa hii nakaa aje.
Kabisa.
Kuna changes tofauti kubwa. So mimi nataka kuambia namna hii. Jana tulikutana na OSCAR SUDI tukaongea, hatukuwa tumeenda siasa. Mimi nilikuwa nafikiria OSCAR SUDI tunakutana na yeye kupiga siasa. Kumbe hii kuwa siasa, ilikuwa mabadiliko ya maisha yangu. Na mimi nataka nishukuru OSCAR SUDI, nimwambie huyo roho ambaye alikuingia ukaona mimi, usione tu mimi peke yangu, zidi kuona wengine,
Kabisa.
zidi kuona wengine hapa kwa bunge ya Jacaranda na nje ya bunge ya Jacaranda. Kuna watu huko nje ambao wamejituma na ambao pia wanataka support. Namba 2, mliona OSCAR SUDI akiniuliza nimwambie shida zangu. Na Nuru Okanga ni mtu ambaye pia ako na akili ya kuzaliwa. Wisdom ni kitu ya maana sana. Niko na wisdom kidogo. Wakati OSCAR SUDI aliniambia